Kwa jina ninaitwa Dr. Swaumu Kimaro, hasa ni mtaalamu wa afya ya akili na nipo katika hospitali ya mkoa Tabora, Kitete Hospitali, na hasa kwenye kitengo cha afya ya akili. Pia ni mratibu wa afya ya akili mkoa. Mada ya leo itakuwa ni kuhusu mtu anaposema kwamba afya ya akili inakuwaje. Kwa maana ya kwamba nini maana ya afya ya akili? Afya ya akili maana yake ni kwamba ni inajumuisha ile mtu kuwa vizuri kihisia, kisaikolojia, inayomwezesha mtu kukabiliana na msongo wa mawazo na kuweza kutoa mchango chanya kwenye jamii yake. Ukiwa hivi, kwa maana ya kwamba hisia zako zikiwa vizuri, wewe kisaikolojia ukawa vizuri na ukaweza kukabiliana wewe na msongo wako wa mawazo na ukaweza kutoa mchango chanya kwenye jamii, tunasema kwamba afya yako ya akili iko salama. Kinyume chake, ina maana kwamba wewe kama hautokuwa hivi, kwamba utashindwa kutoa mchango chanya kwenye jamii, wewe utashindwa kuwa vizuri hisia zako, utashindwa kuwa vizuri kisaikolojia, utashindwa kuwa na uwezo wa kukabiliana na msongo wako wa mawazo, ukashindwa kufanya hivi vitu vyote, dalili mojawapo wewe utakuwa na ugonjwa wa akili. Kwa maana ya nini ya ugonjwa wa akili? Ina maana ni kinyume ya nini maana ya afya ya akili. Hii inajumuisha kwamba mtu anashindwa kuwa vizuri kihisia. Ina maana unapokuwa na ugonjwa wa akili, ina maana hisia zako haziko vizuri. Mwisho wa siku unajikuta unaanza kufanya matendo tofauti na wenzako. Kwa hiyo inakuwa afya yako ya akili haiko sawa. Okay, asante sana. Kikawaida sisi huwa kuna viashiria alafu kuna dalili. Tunaweza tukasema viashiria na dalili, lakini dalili inakwenda kwenye ugonjwa wenyewe. Viashiria sasa vya kusema mtu aidha ana changamoto ya afya ya akili ama tayari mtu ameshakuwa na ugonjwa wa akili. Viashiria hivi vinakuwa ni hivi: kuna wakati mtu anakuwa muoga sana, anakuwa muoga kupitiliza na anakuwa na wasiwasi. Lakini sio hilo tu, viashiria vingine, kuna wakati mtu anakuwa analala, yaani unajikuta unalala sana, au kuna wakati mwingine haulali sana. Lakini pia kuna wakati mtu huyu huyu mwingine unajikuta unavijitabia, unajikuwa unapenda kula sana tofauti na ulivyokuwa kawaida, au unakula kidogo. Hizo zinakuwa ni changamoto ambazo pia tunasema ni viashiria vya magonjwa ya akili. Lakini kuna watu wanajikuta kwamba wanakuwa na hofu au uoga wa kupitiliza. Kwa mfano mtu anaweza akajikuta hata simu ikadondoka tu hapo pap au ikagonga kwenye meza, tayari mlipuko wa moyo, mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Vile ni viashiria. Kwa hiyo anajikuta yuko hivyo. Ama kuna watu anapenda akishakuwa na changamoto ya afya ya akili anapenda kujitenga, hapendi kukaa na wenzake. Kwa hiyo ukiona mtu anajitenga, anataki kukaa na watu, hizo ni dalili za magonjwa ya akili. Lakini sio hilo tu, unaweza ukamkuta mtu mwingine anakuwa anasikia sauti ambazo wengine hawazisikii. Hii ya kawaida mtu mwingine anaweza akasema ni mashetani, na jamii nyingi wanajua ni mashetani, kumbe kweli mtu ameshaathirika kiakili. Au anakuwa anaona kabisa vitu vingine ambavyo watu wengine hawavioni, anakuambia nimeona hiki, nimeona nyoka. Na ukienda kupima magonjwa mengine unakuta hana ugonjwa aina yoyote. Kwa hiyo kwa vyovyote vile zitakuwa ni dalili za magonjwa ya akili au viashiria vya magonjwa ya akili. Lakini hapo hapo pia utamkuta mtu mwingine ana tabia ya kusahau. Unaweza ukawa umechukua simu yako, umeweka hela sehemu fulani, katika uwekaji wako wa fedha unaanza kusema kwamba nimeibiwa, kumbe tayari vile ni viashiria vya ugonjwa wa kusahau ambazo pia ni dalili za magonjwa ya kusahau. Kwa hiyo unajikuta hivyo. Lakini kuna watu wengine wanajikuta wanakuwa na matumizi mabaya ya fedha. Yaani hela yake akipata tu anataka kuitumia kwa maana ya starehe, zile ni dalili. Lakini pia huyu mtu, kuna mtu mwingine anajikuta anaongea sana kupitiliza, sio kawaida yake. Wewe unajua mtu ni mwongeaji, lakini ile kuongea kuanzia asubuhi mpaka jioni unaongea, saa nyingine unaongea maneno ambayo hayaeleweki, zile ni dalili pia za magonjwa ama viashiria vya magonjwa ya akili. Lakini kuna mkuta mtu mwingine anajiamini kupitiliza.
Na hii wengi inatokea hasa kwa wale ambao wametumia dawa za kulevya au pombe, wanakuwa na kujiamini kupitiliza, kujiamini kwamba yeye ni nani, yeye ana uwezo wa kufanya kitu chochote, kumbe ni tayari vile ni viashiria vya magonjwa ya akili. Lakini kuna wengine wanakuwa na tabia za ukatili kama hivi tunavyosikia mtu anabaka, mwingine sijui kaua, zile tayari ni dalili za magonjwa ya akili. Jamii inatakiwa watu waone kwamba sio watu wazuri, iwalete waje wapate huduma za kisaikolojia au matibabu ya afya ya akili. Kuna mtu mwingine utamkuta tu amekaa, kwa maana ya viashiria vya magonjwa ya akili, amekaa tu mwenyewe, anapenda kula kucha, yuko peke yake, kumbe tayari ana msongo wa mawazo. Kuna wengine sasa utajikuta na huzuni ya kupitiliza, au mwingine tu anakuwa na hasira kazini, hasira ambazo hazieleweki, kumbe tayari yeye ameshakuwa na changamoto. Mnamwona mwenzao ana hasira, kumbe aidha kuna vitu ambavyo vimemsumbua kiakili au tayari ameshakuwa na viashiria vya magonjwa ya akili. Lakini tukienda kwa watoto, tusisahau pia watoto. Watoto wanakuwa na zile tabia za kuchangamka kupita kiasi. Mtoto akakaa hapa hatulii, akienda darasani anahama kiti hiki na hiki, akifanya hivi ni mkorofi. Wewe unafikiri kwamba ni uchangamfu wa babu au wa bibi, kumbe huyu mtoto tayari ameshaathirika kisaikolojia, anahitaji matibabu ya afya ya akili. Lakini pia kuna watoto ambao mara nyingi inatokea kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 3, wale watoto ambao akishika kitu anakaa sehemu moja au toi anang'ang'ania, mzazi anaweza akafikiri mtoto ni mpole, kumbe tayari ameshaingia kwenye ugonjwa wa usonji. Hizo ni dalili pia za usonji, hapendi kucheza na wenzake au anapenda kuwa analia, anakuwa na hasira pia yule mtoto. Kwa maana hizo pia hizo ni baadhi ya viashiria vya magonjwa ya akili. Lakini hasa tukija kwenye ugonjwa kabisa, wale ambao sasa wameshikiliwa, hiyo sasa imeshakuwa imekithiri. Na kikawaida watu wanaanza mdogo mdogo, anaanza na dalili kidogo kidogo, baadaye zinakuwa zimeshindikana, ndio pale jamii wanagundua, ala, kumbe huyu mtu ndo anaanza kumkamata, wanaita polisi, wanamleta, tayari ameshakuwa anavunja, anaunguza nyumba, anakuwa anatukana hovyo, anavua nguo, tayari sasa kule tumeshaenda kwenye ugonjwa ambako ndo wengi tunawapata hospitalini, ambako wamekuja dakika za mwisho. Kawaida kiukweli hakuna kitu ambacho hakina kisababishi, lakini kwenye magonjwa ya akili tunasema sababu zipo, kwa maana ya kwamba kuna sababu za kibiolojia au genetically. Tunaamini kwamba ni mambo ya kurithi pia kwenye ukoo, kwamba kuna koo zenye viashiria za magonjwa ya akili. Sasa wewe kama umetoka kwenye ile koo alafu ukaja ukapata changamoto kidogo, kwa mfano wewe kwenu kuna viashiria vya magonjwa ya akili halafu hujui au unajua, ukaenda ukavuta bangi au ukanywa pombe, wewe ni rahisi sana kupata ugonjwa wa akili tofauti na yule ambaye hana hivyo vinasaba kwenye ukoo wao. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa kwamba 80% ya magonjwa ya akili yanatokana na magonjwa ya kurithi kwa maana ya koo, lakini hayatokei hivi, lazima kuwe na kisababishi ambacho kimepelekea mpaka mtu, kwa mfano mtu anaenda kunywa pombe, anayevuta bangi, ama mtu ameshindwa kustahimili au kukabiliana na changamoto zake za maisha, au mwingine ameporomoka kiuchumi, au mwingine amepanda ghafla kiuchumi, ile furaha kupitiliza. Kama kwenu kuna viashiria hivyo ama vinasaba hivyo, ni rahisi wewe kupata magonjwa ya akili. Lakini kwa upande pia wa genetic au kibiolojia, sisi kama binadamu tuna mtu unaweza ukajikuta una malaria, sana sana magonjwa ya kudumu, hasa tuseme pressure inakuwa iko juu, au una magonjwa ya kisukari, au mwingine ana magonjwa ya HIV. Mtu mmoja huyo kikawaida, kihali ya ubinadamu, kama ubongo pia kuna changamoto inajitokeza, ina maana kinga yako ya mwili inapungua, na inapopungua hata zile kemikali za kwenye ubongo zinapofanya kazi zinapungua ufanyaji ufanisi wake wa kazi, ambako vinapelekea changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo pia hata kuugua mara kwa mara kwa magonjwa ambayo sasa wewe umeshindwa kufata taratibu au ufuasi mzuri wa dawa wa tiba, pia inakupelekea wewe kuwa na changamoto ya afya ya akili. Lakini pia kuna changamoto za kijamii. Kijamii kwa maana ya kwamba kuna magomvi kati ya baba na mama. Kwenye jamii kuna walevi, baba na mama mlevi, inapelekea kwamba watoto wanakuwa wale watoto wa mtaani, inakuwa ni changamoto zile zinapelekea watoto wanakuwa na tabia ambazo sizo za kawaida, mpaka zinapelekea watoto kuwa na tabia kwa mfano za pombe, kubaka, kufanyaje, kulingana na malezi ambayo hayakuwa sahihi kwenye familia, ambayo inapelekea watu kuchanganyikiwa. Lakini pia kwenye kijamii, kwa mfano mahusiano yanakuwa mabaya, au kama hivyo nisema umeporomoka kiuchumi, inailetezea mtu ukashindwa kukabiliana na msongo wako wa mawazo. Kwa sababu ndio maana tumesema ile maana ya afya ya akili, ukashindwa kukabiliana na msongo wako wa mawazo, tayari wewe unaweza kupata changamoto ya akili. Lakini kisaikolojia pia.
Mtu anaweza au mtoto anaweza akawa amekuwa ameumizwa kiakili. Kwa mfano kama watoto unaweza ukampiga sana, unataka mtoto katika kurekebishana tabia, unampiga mtoto kiakili, unamtengenezea mtoto mazingira ya kupata ugonjwa wa akili. Kwa mfano mtoto aliyepigwa sana anakuwa muoga, mwisho wa siku anapata ugonjwa wa wasiwasi au ugonjwa wa uoga, ambako mtoto anashindwa kujiamini, na ndio maana mpaka utakuta kuna watu ambao wanashindwa kujiamini ukubwani, na ndio mwisho wa siku unaweza kukuta mtu anaambiwa asimame mbele ya umati wa watu kwa sababu ya mazingira ya kimalezi au ile kuwa ameathirika kiakili, anashindwa kusimama mbele za watu kuongea, ambao wanapata ugonjwa wa tunasema tunaita social phobia. Jamii kwa kweli ina changamoto kubwa sana, na ndio maana na nashukuru kwa kutumia media hii, huu ujumbe utafika kwa jamii kwamba hicho kitu sisi tunaamini hakipo. Tunaamini kwamba maradhi yote tunayopewa ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu au sisi changamoto ambazo tunapitia kwenye maisha. Na niombe jamii inapokutana na hii hali ya mtoto au mtu mzima au ndugu yoyote kupata hii changamoto, kitu cha kwanza afike hospitali. Na sisi kwa sababu huwa tunaamini pia kuna tiba mbadala, tutashauri kama sio yanayotuhusu ndani ya hospitali. Lakini niombe jamii, wengi wanaamini kwamba mtu anapopata changamoto ya afya ya akili, hasa huwa anapokuwa labda amevuta bangi kupitiliza, hata magonjwa ya kifafa au magonjwa tu ya kuchanganyikiwa, mtu kachanganyikiwa ghafla, wanaanza kusema ni fulani kamlaani, fulani kamloga, au wanaanza kusema sijui huyu kalaaniwa, kitu ambacho sio kweli. Matibabu yapo na wahudumu sisi wa afya ya akili, kwa maana ya wataalamu wa afya ya akili tupo, hivi vitu havipo. Cha msingi ni washauri, kabla ya kusema ni mashetani, kabla ya kusema sijui kafanywa kalaaniwa, mimi ni washauri waje, kwa sababu wengi wanaamini kwamba ni majini, lakini sisi ukija kwetu tunajua tofauti ya majini na ugonjwa wa akili. Na huwa wanakuja kweli kwetu pale, tunajua kabisa huyu sasa ni wa kwetu ama sio wa kwetu. Lakini niombe jamii isitangulize mambo ya kulaaniwa au kufanya nini, waanze hospitali, hicho kitu hakipo.